SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Nyingine tena na Master Jay, one of the greatest producers ever. Unajua so heshima yako.
Nashukuru sana bro.
Nice. Musa bwana ananisaidia kitu kimoja. Mimi sijai kumuona akiwa amekula suti. Bonge moja la suti.
Au sio? Ya mwaka huu nimeona bana, ngoja tu nivunje kabati. Mara nyingi navaaga tu t-shirt na polo, sijui zinaitwa polo, sijui zile, lakini safari kidogo unajua bana inabidi twende tuwe smart kidogo.
Ni SHAA ndo amefanya hii kitu.
Hii ni kuna jamaa anaitwa Miki. Ndo yeye ndo stylist wangu kusema kweli. Yeah. Nimeamua nichukue stylist kabisa kwa sababu hicho kipaji cha kununua nguo sijui hii ikae rangi gani sina kabisa kusema kweli. Yeah.
Sha pia ana support kwamba bwana Na kwa sababu kama wewe ni color blindness, yeah.
Ulijuaje? Ulijuaje? Basi kwa sababu yeye ndo kwenye viatu sijui socks hii yote yeye.
Kera sana ametisha tumpe ametisha sana.
Au sio? Au sio?
Anyways, msimu mwingine tena mwaka wa 10, msimu wa 10 kwa mwaka, I mean kwa BSS, na wewe pia unaendelea kuwepo pale.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hongera sana msimu huu pia, chochote cha kutuongezea udambu udambu kabla hatujafika kwenye msimu wenyewe rasmi?
Unajua raha ya kufanya BSS ni kwamba kila mwaka washiriki wanakuja tofauti. Kwa hiyo huwezi kutabiri kwamba kutakuwa kuna nini, kutakuwa kuna vipaji gani, kutakuwa kuna vituko gani. So every year inakuwa kama surprise. Hicho ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo washiriki wachache ndio wanajirudiaga, ambao ni wale wale sijui wanyongi, kinyonga yule sijui nani na kadhalika. Kwa hiyo watarejea vitu tofauti kwa sababu contestants ni tofauti mwisho wa siku. Yeah. Yeah.
Leo nimeona mmeongeza
Mimi nipo nafanya kazi bwana, unaona unaondoka. Nafuata PDM nakuja.
naona mmeongeza team.
Haya.
Wameongezeka artist wakubwa ambao wapo kwenye game zaidi ya miaka 20.
Yeah.
Ameongezeka comedian ambaye atakuwa ndo official host.
Yeah.
Kwa nini mliamua kuongeza team hivi?
Nadhani tu ni alikuwa ni mazungumzo kati ya Benchmark na media partners, umeelewa, na kadhalika, kwamba content tunataka kwa ajili vile vile kidogo content iwe ijae, tuongeze watu kadhaa, umenielewa, na tumuongeze mtu kama our host ndo awe mtu kama Idris vile vile. Unajua yeye ni content nzuri sana sababu ana vituko vingi sana. Kwa hiyo decisions zote hizo ni kwa ajili tu ya kupata content nzuri. Mwisho wa siku sawa tunasaka vipaji, lakini watu wanaoangalia kipindi lazima waburudike. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanaburudisha. Sasa Mzaramo Duli unamjua tena kwa maneno. Kwa hiyo nategemea maneno mengi sana kutoka kwake. Ingawa najua yatakuwa ya maana kwa sababu kama mnavyojua ana zaidi ya miaka 20 kwenye game. Yeye alishakuwa underground, ameshakuwa superstar na mpaka leo unajua anatoa kazi ziko relevant. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuchangia kwenye BSS mwaka huu. Same thing as Jide of course. Jicho lake na sikio lake ni muhimu sana kwenye platform yetu kwa sababu wana experience nyingi sana na za kutosha. Yeah. Lakini ni wazungumzaji wazuri kwa sababu lazima wawe watu ambao ni wazungumzaji wazuri ili kipindi kiwe kina content nzuri. Yeah.
So, kwa msimu huu hapa tunaweza tusikutane na SJ Salama Jabir.
Yeah. Yeah.
Mmejipangaje kuhakikisha tunakwepa lile gap la Salama?
Unajua huwezi kumreplace mtu. Umeelewa? Salama ni Salama. Na yeye akiwa pale kuna ni content fulani anaileta. Ni bahati mbaya tu na mikataba fulani kwa msimu huu imegongana na ratiba ya BSS ya mwaka huu. Hatujasema kwamba tuzibe pengo. Tumesema tungoje tuongeze watu ambao kama nilivyojieleza, hawa ni watu ambao wana experience kwenye soko letu. Kwa hiyo wakiona au kusikia kipaji ni rahisi kusema yes au no. Umeelewa? Na ni watu ambao decision yao jamii itaiheshimu kwa sababu sio kwamba wanaongea tu, walishafanya hicho kitu issue walishaifanya wao wenyewe kwenye maisha yao na wameshakuwa masuperstar. Kwa hiyo kilichofanyika tu ni kuongeza watu ambao wataweza kuboresha tu kwa mwaka huu, kwa msimu huu, umeelewa? Lakini na hakika huko mbele msimu inakuja tutakuwa na Salama tena. Ni mwaka huu tu bahati mbaya alipata contract nzuri, kwa hiyo umeelewa tena. Yeah.
Tukiwa tunaiongelea BSS kwako, Huwa mara nyingi tunamgusa na Harmonize kwa sababu alikuwa disqualified alafu akaja kuwa your best I mean, your best artist.
Yeah. Mdogo wangu. Sawa sawa.
But this time kuna taarifa mbaya kwamba ametaka kuterminate mkataba na timu yake ya WCB Wasafi, whereby inaonekana kama wameanza kutengeneza enmity kati yao.
Yeah.
Kwenye harusi huyu hayupo, mara kwenye hiki huyu haposti, kwenye hivi na hivi na hivi. Wewe take yako ni nini? Kwa sababu ni artist ambaye unamkubali.
Unajua sijaifuatilia hiyo issue sana. Lakini ninachojua, mtu ukiona mpaka anataka kutoka inamaanisha kuna maslahi fulani. Unaelewa eh? Kwa sababu kama kuna maslahi si anabaki. Eh? Lakini siwezi kuongelea sana. Unaweza kukuta labda ni vitu vingine binafsi ndio maana kuna kitu kilimkera. Mi sijui. Kwa hiyo siwezi kuliongelea kwa undani. Issue tu ni kwamba obviously ategemee kwamba ukaribu utakuwa haupo tena. Hii ni biashara. Kama umejitoa kwenye kambi ya WCB, inamaanisha sasa hivi kwenye biashara kutakuwa kuna kambi ya WCB na Konde Gang. Na kwenye biashara lazima mwenzako utafute mbinu za umenielewa?
Piga mwenzio.
Huo ndio ukweli wa biashara. Kwa sasa kama mtaenda kushindana kihivyo, hamwezi kuwa karibu kwa sababu kuna vitu nitahakikisha huyu bwana hebu fanya kitu fulani ili huu wimbo usiende, umeelewa? Hivyo vitu, hizo ndo mbinu za biashara. Hawataweza kuwa karibu tena. Hiyo naomba wategemee. Naona wamejaribu kuiweka kwenye social media kama vile kwa roho safi. Kwa roho safi kivipi wakati tunaenda kuumizana? Kwa hiyo sidhani kama itaishia kwamba watabaki wakiwa washikaji. Haiwezekani kwa sababu this is business mwisho wa siku.
Ulikuwa miongoni mwa watu pia ambao walishawahi kulea talents za artists na wengine waliondoka.
Sawa sawa.
Wapo waliondoka kwa kuaga, wapo waliondoka vibaya, I'm sure.
Sawa sawa.
Kwa hiyo, hao ambao waliondoka vibaya pia na wewe uliwatengenezea mazingira ya kutoboa kuliko wewe.
Hapana, hapana, hapana.
Yes, kwa sababu kama unaniambia it's a business, so una try kuhakikisha mtu hakuzidi.
Hapana. Bahati nzuri, unajua sijui nisemeje. Mimi napenda sana nilikuwa nafanya zaidi kuwasaidia, sio kwa sababu ya hela. Umeelewa? Enzi zile record label sio kwamba zilikuwa zinatengeneza hela kama sasa hivi. Naomba niseme tu kwa. Sema ni always nimekuaga na biashara zangu nyingine nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo always nimekuwa kwenye sehemu ambayo shida sio hela. Umeelewa? Lakini pale biashara kama ni kubwa kama sasa hivi, of course mtazamo wangu ungekuwa tofauti kidogo, lakini hela ya kipindi kile tofauti na sasa hivi, naomba tu niseme ukweli. Kwa hiyo kulikuwa hamna haja ya kumuumiza mtu au kumfanyia kitu kibaya ili biashara yako ifanikiwe kuliko yeye. Yeah.
Hivi degree yetu tumeshaenda kuichukua kweli?
Mdogo wangu kaniletea bwana. Kaniletea we acha tu bwana. Nashukuru sana lakini nilisema kwamba nitaenda lakini ililetwa kwa courier service. Mdogo wangu bwana akaipiga frame akanifanyia kama surprise. Kwa hiyo nimeshaiweka nani nyumbani sasa hivi.
Mama akasemaje? Kwa sababu ulisema alikuwa amini.
Mama alishangaa, alisema, "He, kumbe kweli." Mimi nilijua yeye alijua mimi nimeenda kule nikala ada, kwa hiyo hata sikusoma. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye nilienda kupiga naye picha na ile degree ni mamangu, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo walikuwa wanahangaika kwa ajili ya kunilipia mimi ada na kadhalika. Alifurahi sana kusema kweli. Yeah.
Wewe legend kwenye production, haufanyi tena production.
Yeah.
P-Funk hatumsikii.
Yeah.
Yani in short wale maproducer ambao walikuwa wameleta game yetu kama wameacha kuleta cream mpya.
Yeah.
Hii inaweza ikawa sababu ya sisi kwenda kukopi muziki wa nje ya nchi, kwa sababu producers ambao wamelea muziki wetu they are no longer there.
Sijui lakini ni jukumu la beatmaker, umeelewa, au producer. Tuseme producer, umeelewa, kwa sababu unajua kuna tofauti kati ya beatmaker na producer. Producer sio lazima apige vyombo. Yule ambaye anasimamia vision ya kazi ambaye ndo producer, inabidi sasa siku hizi sielewa na matatizo gani, umeelewa? Zamani kama mimi au P-Funk au Mika Mamba wote tulisomea mziki, vyombo tunapiga, umeelewa, vyote. Siku hizi obviously beatmakers wamekuwa ni wale wa computer, laptop, vya kupanga vile, vya kuchora, umeelewa? Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba nikisema kwamba wimbo huu nataka touch ya Kigogo, najua scale gani nipite.
Huu wimbo nataka uwe na feeling kama ya Arabic, najua Arabic scale. Kwa hiyo ukishaelewa mziki unajua kabisa bana, wimbo huu hapa nataka touch fulani.
Na naipata hapa.
Na unajua kabisa, unajua ukishajua mziki unajua ni noti gani za kupitia kwenye huo wimbo ili upate hiyo touch. Touch ya South Africa, wimbo wa beat ya South Africa ikianza tu utajua, kwa sababu kuna vichochoro fulani wanavipitia, umeelewa? Labda ndio hiyo, kwa sababu wao hawaelewi mziki. Ukimwambia sasa hivi bwana, angalau weka vionjo vya kigogo humu kwenye hii beat, umeelewa? Inakuwa ngumu kwa sababu yeye haelewi mziki, ameshazoea, amejua tu nani kuchora chora. Kwa hiyo kuelewa mziki inasaidia wewe kupiga genre tofauti, wazungu wanasema. Kwa hiyo leo hii unaweza ukachanganya sound ya South Africa, ukachukua sound ya Kihehe, ukachukua sound ya tuseme na Nigeria. Mimi na uwezo huo ukatengeneza beat, ukazicombine, kwa sababu najua ni scales gani unahitaji kupita. Wa sasa hivi wameshazoea kwamba aha, Nigeria, basi anaenda kuchora hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi wao wabunifu. Yeah.
So tumalizie na hii hapa, ulishawahi ku commit kwamba unataka mtoto na Sha but she's not ready. Umeshafanya process ya kumconvince ya kupata mtoto naye?
Nitawaita kwenye press conference nyingine kwa ajili ya hayo maswala bwana.
Sawa, chochote cha kumalizia?
Amna bwana, mimi nawashukuru sana Watanzania fans wote. Tunajitahidi kuleta burudani. Wale ambao wanatupenda na nawapenda pia, nashukuru sana kwa support. Yeah.
Asema mwambie alokufanyia hii suit.
Au sio?
Kaua sana. Asante sana kwa time.
Alikuwepo.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.